Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Kuna usemi mmoja hivi wa Kiafrika na mara nyingi ulianzishwa na Watanzania wenyewe, wanasema chelewa lakini ufike. Wanasema chelewa ufike, mara hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na hii ni kutokana na habari ambayo ni njema njema sana, na ni habari ambayo ni kubwa sana iliyotufikia siku hii ya leo, ni kuhusiana na chanjo ya ukimwi. Chanjo ya ukimwi kuanza kutolewa rasmi. Ni muda mrefu sana utafiti ukiwa ukifanyika na kwa miaka mingi sana. Sasa bwana, imeshajulikana kwamba tayari ukimwi umeshapata suluhisho. Je, ni suluhisho gani hili na limefanyika kwa namna gani? Tafiti zinaonyesha nini na ni lini inaanza kutolewa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video fupi sana nikikujulisha ukweli mtupu kuhusiana na chanjo ya ukimwi. Lakini ni habari njema sana kwa dunia kwa ujumla, hususan nchi zinazoendelea ambazo ndizo zinazokumbwa zaidi na maambukizi ya ukimwi. So kwa umuhimu zaidi, kwa sababu unajua kati ya raia wengi ambao utawakuta wamejikusanya, awe ni Mtanzania, Mkenya, Muganda, Afrika kwa ujumla, asilimia kubwa kama si wewe basi ni ndugu yako, na kama huna undugu naye basi hata rafiki ama jamii yoyote ambayo unaifahamu, basi kuna mmoja wetu ambaye tayari ameshaathirika na virusi hivi vya ukimwi. Changamoto kubwa inakuja ni namna gani utamtambua na ni vipi tunaishi nao katika jamii. Hapa ndipo elimu inapotakiwa kutolewa zaidi. Sasa kama nilivyokutanguliza kukujulisha hapo awali, ni namna gani, ni kwa nini, taarifa zinasemaje kuhusiana na chanjo hii mpya ya ukimwi na ni lini inaanza kutolewa. Twende sambamba katika video hii, lakini nakukumbusha pia, kama bado hujawa mwanafamilia, bado hujachelewa ndugu mpenzi mtazamaji, kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini yenye rangi nyekundu, kisha kugusa alama ya kengele ambayo itakujia moja kwa moja pindi utakapobonyeza maandishi mekundu. Hapo utakuwa umejiunga na familia yetu kwa haraka zaidi, na hii itakuwezesha wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia kupata video zetu zote popote utakapokuwa pasipo kuomba link ya namna yoyote ile, maana itakufikia popote pale ulipo. E bwana, mapema siku hii ya leo tumepokea habari njema sana kuhusiana na chanjo ya virusi vya ukimwi. Chanjo ya ukimwi tayari majaribio yake yanaanza leo. Kupitia ukurasa wa Millard Ayo, wao wameandika hivi, nanukuu: wakati chanjo ya korona ikiendelea kutolewa katika mataifa mbalimbali duniani, chanjo ya virusi vya ukimwi yani VVU iliyokuwa inafanyiwa utafiti muda mrefu sana na kampuni ya Moderna ya Marekani inatarajiwa kuanza kufanyiwa majaribio kwa binadamu leo Jumatano. Kampuni hiyo imetengeneza chanjo za aina mbili za ukimwi ambazo zimefuzu hatua za awali za kimajaribio na hivyo kuanza kutumika kwa binadamu katika awamu ya tatu. Chanjo hizi ni mRNA-1644 na mRNA-1644V2-CO ambazo zinachunguzwa na kufanyiwa majaribio ya awali na kuonekana salama kabla ya kujaribiwa kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Chanjo hiyo itaanza kutolewa kwa watu 56 wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 56 na majaribio hayo yanatarajiwa kukamilika mwaka 2023. Sasa kikubwa katika habari hii ni comments ambazo zimeainishwa zaidi na wafuasi wa kila page ambayo imeandika. Lakini pia kupitia ukurasa wa Simulizi na Sauti SNS, wao wameandika chanjo ya ukimwi kuanza leo. Anasema chanjo ya virusi vya ukimwi iliyokuwa ikifanyiwa utafiti kwa muda mrefu nchini Marekani na kampuni ya Moderna inatarajiwa kuanza kufanyiwa majaribio kwa binadamu hii leo. Kwa mujibu wa taarifa hizo, chanjo hiyo ni pamoja na mRNA-1644 na mRNA-1644V2 core Ambazo zote zimeshachunguzwa na kufanyiwa majaribio ya awali na kuonekana ni salama kabisa kabla hazijajaribiwa kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Sasa comment mojawapo ambayo nimeipenda sana ni ya jamaa mmoja anaitwa brand.lan. Yeye amesema, ase hapana, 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 tunapigwa corona hii jamani. Nyie mnasema ya ukimwi, mimi hapa bwana niko tayari kujitolea kufanya majaribio. Lakini bado kuna wengine wengi ambao wameonyesha. Kwa mfano kuna Young Plan ambaye amesema achana na ya corona, hii ndiyo tunayohitaji wa Tanzania. Mwingine anasema corona hiyo sema wameamua kuibadili jina. Mwingine anasema tunaomba ikija Tanzania vituo vya afya vipanuliwe jamani. Kuna mwingine anasema tangu ulipogunduliwa ukimwi chanjo inaanza kujaribiwa saa hivi. Sasa corona imeanza 2019, leo hii chanjo tayari inatumika. Pana swali la kujiuliza hapo. Kuna mwingine anasema hapo sasa safi, ije tuchanje sasa. Lakini kuna mwingine amesema woyo ni mwendo wa kia Mungu, wala siwezi kuisoma hii. Lakini pia kuna comments ambazo ni positive sana. Kwa mfano anasema kuna giza kubwa kwenye haya mambo, Mungu atusimamie na kutupigania kwa kiasi kikubwa sana. Wameona dunia imegoma kuchanjwa ya corona, wanajiletesha hiyo, naamini naye Mungu atafanya miujiza yake kwa wanaomwamini. Hii haiwezi ikawa chanjo ya ukimwi moja kwa moja, huenda ni njia mojawapo ya kuendeleza kusambaza virusi vya corona au ukimwi wenyewe. Kuna comments nyingi sana ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hii ni kutokana na ukubwa wa suala hili, ukubwa wa sakata ya chanjo. Unajua, kwa namna moja ama nyingine, miongoni mwa vitu ambavyo vimeitesa dunia na vinaendelea kuitesa ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama hujaathirika wewe, kama hujaumizwa wewe, basi umewahi ama kumsindikiza ndugu, jamaa au rafiki popote pale ulipohudhuria kwa ugonjwa huu. Na bahati mbaya zaidi, asilimia kubwa, wengi tulikuwa tunaficha, wengi walikuwa wanaficha ukweli kuhusiana na maambukizi haya. Ashukuriwe Mungu, saizi elimu inazidi kukua na watu wanaenda kujitokeza, unyanyapaa unapungua na maisha yanaendelea kama kawaida. Tuendelee kuombea Mungu, kama hili jambo ni la salama na ni heri kweli, basi tusubiri na kila updates itakayoendelea Hatua TV tutakujuza kwa wakati husika. Nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa video zetu hapa Hatua TV. Lakini kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa umetisha kinoma noma.